Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwa hiyo na uchaguzi huu umekuwa ni kipimo tu kimojawapo, na tumeweza kuonyesha watawala kwamba CHADEMA bado iko imara sana, na kimsingi kwamba tunaendelea kujiimarisha, na mengine yote ambayo inawezekana kama yanatokea sasa hivi yanatufanya kuwa imara zaidi, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini na hii ni dhana nzuri katika masuala ya ujasiriamali. Ujasiriamali kwa maana kwa maana dhana yenyewe entrepreneurship, kwamba mjasiriamali ni yule ambaye anaona fursa katikati ya changamoto nyingi. Kwa sisi mambo yote ambayo yanawezekana kama yanatokea sasa hivi na wengine inawezekana upande wa pili wanahisi kwamba wanatupatia, sisi tunaona kwamba tunazidi kuimarika zaidi, kwa sababu kuna mambo ambayo yanatokea sasa hivi yanatufanya tufikirie sana zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunafikiria huko nyuma, na mengine yakitokea yanatufanya tufanye kazi kwa jitihada zaidi kuliko ilivyokuwa tunafanya huko nyuma. We work so much smarter than ever before. We work so much harder kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo mengine yakitokea tunapiga kona, tunasema kwamba tulisema juzi wakati naweza kanukuu wakati anaondoka Masha, tulisema kwa makusudi kwa sababu ya nafasi zake alizokuwa nazo huko nyuma kabla hajaja CHADEMA. Kinasema mabadiliko ni imani na CHADEMA ni mwelekeo. Kwa sababu kwenye swala la imani kuna watu ambao wana imani haba ambao inawezekana wanahitaji kujaziwa hizo imani zao ziweze kuwa kamilifu. Hasa kutaka kujaziwa, inawezekana wengine wasio na uwezo wa kuhimili kujaziwa hizo imani. Kuna wengine ambao wanahimili wanajaziwa, na wengine tayari wanakuwa tayari wana uwezo tayari moja kwa moja kama wana imani ambayo imekamilika. Kwa hiyo tunaamini sisi mabadiliko ni imani, na kuna wakati mwingine tunasema mabadiliko ni safari. Kuna wengine ambao wanafikiri kama safari ni kutoka Dar es Salaam, wao wanatumia mfano kutoka Dar es Salaam wa train kwenda Kigoma. Kwa kuna wengine atashukia Kilosa, kuna wengine atashukia Dodoma kwa sababu inawezekana ndio mwisho wa safari. Kuna wengine atafika mwisho wa safari. Lakini naweza kusema hapa kama wakati ule ambapo walikuwa wanasema Nyerere wakati anatetea dhana ya ujamaa. Mimi sizungumzii ujamaa hapa kwa sababu ujamaa ushafeli. Lakini wakati ule Nyerere akitetea ujamaa alikuwa anasema ujamaa ni imani, moyo kabla ya silaha. Sasa tukitaka kuanzia maneno machache kutoka kwa Nyerere ili kuzungumzia dhana ya mabadiliko sasa. Tunasema mabadiliko ni imani, moyo kabla ya silaha. Kwa wale wote ambao wana imani thabiti kwenye mabadiliko watakuwa baki imara. Na kwa kimsingi mimi nafikiri wale ambao watapitia changamoto ambazo sisi tunazipitia, na changamoto tunazozungumzia sio hizi za watu mtu fulani ameondoka, fulani ameondoka, mwanachama wa kawaida ameondoka, ama si kiongozi fulani ameondoka. Sizungumzii changamoto ambazo tunazungumzia ni hizi za watawala ambao wanajaribu kadri inavyowezekana kwa hila na kwa wakati mwingine kwa kuvunja katiba na sheria kutaka kuua upinzani na fikra mbadala ndani ya nchi. Yaani ukizungumzia kwamba CHADEMA imekuwaje kwa sababu ameondoka Masha, utakuuliza who was Masha kwenye CHADEMA? Kwa mwanachama wa kawaida kabisa, mwanachama wa kawaida. Utakuuliza who was Kafulila? Sawa. Kwa mwanachama wa kawaida kama hapo alivyo mwanachama mwingine yoyote huko Kantalamba, huko nani Sumbawanga. Kama hivyo mwanachama mwingine yoyote huko wapi Chunya Mbeya. Mwanachama wa kawaida kabisa. Sawa. Na maana nikasema kwamba unaweza kuzungumzia umezungumzia nani pia aliyekuwa mwenyekiti na juzi BAVICHA wao wenyewe wamefanya mazungumzo na waandishi wa habari. BAVICHA wao wenyewe vijana wenzake wamesema hawajatikisika vyovyote vile, kwa sababu BAVICHA ni taasisi. Kwa sababu ni taasisi inasonga mbele. Na wakasema kuna mambo ya msingi zaidi. Mimi bahati nzuri kwenye chama hiki ni kijana. Kwa hiyo naweza kusema sisi vijana wa chama hiki hatujatikisika kwa sababu tunaamini vijana ndani ya chama wamekabidhiwa majukumu makubwa kusimamia chama hiki. Tena kikatiba kabisa au kikatiba kwamba kazi ya vijana wa CHADEMA kwa maana ya BAVICHA kazi yao ni hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo kwanza nitakuwa sijitendea haki nikisema kwamba eti hatujatikisika, kwa sababu hamna mtu anategemea tutikisike kwa sababu ameondoka Masha, kwa sababu ameondoka Kafulila.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.